رمضان رمضان رمضان
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani all over the world Ramadhan Karim.
يا حبيب رمضان رمضان.
Swali langu la mwisho, Mashaka, tukiachana kwamba ni wakili, ni mwanachama pia wa chama cha wananchi CUF, lakini 2015 katika pita pita zangu niliona ulishawahi pia kusimama kwa ajili ya kutaka kugombea nafasi fulani. Je, tunakwenda kwenye chaguzi zijazo, nia yako ikoje? Utakwenda kusimama kama ulivyosimama 2015 au hii utakuwa umecancel?
Labda niseme kwa sababu uchaguzi bado haujafikia na hata kipindi cha kupendekeza majina ya nani anayegombea na nani anayetaka kuwasilisha jina, sasa hivi itakuwa mapema kusema kama nitagombea au la, lakini moyoni nia ninayo, lakini swala hilo nitaliamua ikikaribia uchaguzi. Labda watu wa wanachama na wananchi wa majimbo, jimbo la Ubungo ambalo mimi natokea na jimbo lingine lolote ambalo naweza nikaamua kwenda kugombea wajiandae tu, yawezekana pia nikashiriki kwenye huo uchaguzi.
Okay.
Lakini pia sasa hivi labda ambacho wengi hawafahamu, kuna chaguzi za ndani ya chama zinaendelea, na ndani ya huo uchaguzi kuna nafasi tofauti tofauti zinagombewa, na katika hizo nafasi zipo ambazo nafasi hizo ambazo mimi mwenyewe binafsi nimeamua kushiriki kwenye kuingiza jina langu ili niwe sehemu ya kiongozi ndani ya chama.
Okay. Sasa endapo 2020 wananchi wa bunge jimbo la ubunge watakupa nafasi ya kuingia ndani ya bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, kitu gani hasa zaidi utakwenda kukipigania? Kwa sababu umekosa mara kwanza, hii ni second time unakwenda tena. Jambo gani hasa la umuhimu ambalo unatamani kwenda kulipigania ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Obvious, mbunge yote anataka maendeleo mazuri ya jimbo lake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itakuwa ni kupigania maendeleo ya wananchi wa Ubungo na kulijenga jimbo la Ubungo kama nitaamua kwenda kugombea kwenye jimbo la Ubungo. Na kama nitaenda kwenye jimbo lingine lolote bado lengo litakuwa ni ile ile kwenda kustawisha maisha ya wananchi wanaoishi katika jimbo husika ambalo kama nitapata ridhaa ya kugombea nitagombea, na nitakuwa na nia ya kugombea nitagombea.
Na mara kadhaa tumeona wabunge wa upinzani mara nyingi sana wamekuwa ni watu ambao huwa wanagoma bungeni, wanatoka pia nje. Sasa msimamo wako juu ya hili, unahisi kitu gani kifanyike ili wao kiwe ni sehemu ya kuwakomboa katika haya masuala?
Nafikiri maamuzi mazuri hayafanywi kwa watu kugoma na kususia. Pengine ni kujipanga kabla ya chaguzi na kuhakikisha wanapata wabunge wengi ili wakasimamie hoja zao, kwa sababu maamuzi ya bunge yanaamliwa kwa wingi wa wabunge wa kutoka upande huo unaoshawishi au unaoomba jambo liamuliwe. Kwa hiyo endapo ukipata wabunge wengi kutoka upande wenu, then itakuwa rahisi kwa nyie kuweza kuamua. Kwa hiyo mimi nawashauri na nafikiri kwa sasa cha kufanya ni kujaribu kuhakikisha kila jimbo watu wanasimamisha wagombea na wanapata watu wanaoweza kwenda kusimama na kukaa upande wao kama watashinda, ili kupitisha hoja zao na ajenda zao.
Upande wenu ni upande ambao umekuwa ukiushutumu Ukawa, yani kama kulikuwa na makadha kadha vitu ambavyo pia vilikuwa vikitokea hapa kati, na mmeweza pia kujitoa katika upande huo huo wa Ukawa. Sababu hasa ni nini?
Kwa sasa jambo hili limeshazungumzwa sana na ni la muda mrefu, na mimi nisingependa kuongezea neno zaidi ya kusema tu umoja huu ulikuwa huna maslahi mapana kwa chama cha wananchi CUF, na ndio maana chama cha wananchi CUF kiliukataa. Kwa hiyo pengine kutokana na yaliyosemwa mengi, sababu ziko nyingi zimesemwa, niliachie katika nukta hiyo hiyo.
Neno lako la mwisho kwenda kwa Watanzania, lakini wana CUF ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV.
Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF ni Profesa Ibrahim Lipumba. Waendelee kumsikiliza na wasikilize maelekezo yake. Hakuna mwenyekiti mwingine wa chama cha wananchi CUF kwa sasa, mpaka pale uchaguzi mkuu mwingine utakapofanyika, na wedha kama yeye wa chama na kama yeye ataamua kugombea au la.
Mpaka lini?
Kama ataamua kugombea akapata ridhaa, then ataendelea kuwa mwenyekiti. Kama hatagombea, then mwisho wa uongozi wake utakuwa umefikia hapo.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.